Vijana wengi katika Biblia walishinda sana, walishinda. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vijana wengi na vijana na washindi wengi katika Biblia walikuwa ni vijana, walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana.
Nikwambie, watu wengi wametafuta wokovu sehemu mbalimbali. Wengine wametafuta katika chumvi, katika keki za upako, katika mchele, si kwa wanadamu, kwa makuhani wa kidunia, si kwa manabii. Ngoja nikwambie, hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nikwambie, sio kwa Muhammad, sio kwa mtu fulani, sio kwa Musa, sio kwa Petro mwenyewe, ni kwa Yesu.
Naam, mtu wa Mungu, nipende kukaribisha wewe ambaye unatufuatilia kupitia mikoa mbalimbali ya Tanzania hii. Inawezekana uko pale Dodoma, uko pale Arusha, naam, uko pale Tarime, naam, uko pale Songea, kule Mbeya, naam, kule nje ya nchi, kule Kenya, Uganda, naam, Canada na kule Marekani. Mimi uko na mimi mtumishi wa Mungu Anania Po, na leo tunatafakari neno la pekee ambalo tulikuwa tumeshaanza sehemu ya kwanza, na leo neno la siku ya leo linatoka katika pale pale kitabu cha Mambo ya Nyakati na ile sura ya 4 na mstari wa 9 na 10. Hasa leo tutaenda kujikita katika mstari wa 10 na somo litasema maombi ya Yabesi sehemu ya pili. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kuendelea kutuongoza katika maisha yetu haya, endelea kutupatia uzima wa sasa na uzima wa milele. Kanibariki mimi na kabariki pia na mtazamaji wangu. Kama nikiamini kwa jina la Yesu, amina. Nitasoma tena masomo haya, mafungu haya. Na Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba unganibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Nikumbushe tu kidogo, siku ya kipindi kilichopita ni kwamba tuliangalia sehemu ya kwanza ambapo tuliona Yabesi akiwa amezaliwa katika mazingira magumu, amezaliwa katika mazingira ambayo kwa kweli ni tatanishi, ambayo hata mama yake alikuwa na huzuni kubwa, ambapo akaamua kuweza kumuita jina ambalo lilikuwa linamaanisha huzuni. Lakini tukaona kwamba kwa kweli fungu la 9 linaeleza kwamba hata pamoja na hayo huyu Yabesi alikuwa na heshima katika ndugu zake wote. Na hivyo nikukaribishe katika sehemu ya pili ambao tunaenda kuangalia mstari wa 10 hasa. Ngoja nikwambie nini siri ya Yabesi kuwa amezaliwa katika mazingira tatanishi lakini akawa na heshima katika ndugu zake wote. Hapa ndipo kuna siri kubwa, mtazamaji wangu wa Utume TV. Na hivyo ambatana na mimi uweze kujua hii siri. Ngoja nikwambie, Yabesi pamoja na kwamba alizaliwa katika mazingira magumu, alipozaliwa katika mazingira magumu, inawezekana mama yake alimwambia vizuri. Hivyo Yabesi hakubakia pale pale, hakuendelea kukata tamaa. Kumbe siri ya kwanza ya Yabesi, hakukata tamaa. Hivyo akaamua kitu fulani, akaamua kuomba kwa Mungu. Neno nasema kwamba akamlingana Mungu. Maneno mengine ametumiwa kwamba akaweza kumlia Mungu, akalia kwa Mungu, akaomba sana kwa Mungu, akaomboleza kwamba pamoja na kwamba nimezaliwa katika hali tatanishi, pamoja na kwamba jina langu ni baya, e Mungu kaweza kuniongoza vizuri. Hebu Yabesi akaweza kukumbuka kwamba yupo Mungu wa mbinguni. Hata wewe ndugu yangu mtazamaji wangu, sikiliza nikwambie, yawezekana hali yako kweli ni mbaya, mazingira yako hapo nyumbani ni mabaya, yawezekana popote ulipo ni pabaya kweli kweli, lakini usikate tamaa, kwa sababu hata Yabesi hakukata tamaa. Hivyo akamtanguliza Mungu katika mambo yake yote, akaomba maombi manne ambayo ni ya muhimu sana hata wewe uweze kuyafahamu na uweze kuwa unayaomba. Ombi la kwanza akasema, ungenibarikia kweli kweli. Ombi la kwanza alihitaji mbaraka. Kwa nikwambie, pamoja na kwamba pengine ilikuwa hata ni mambo ya laana, pamoja pengine jina ni baya, lakini akaomba aweze kubarikiwa, akaomba maisha yake yaweze kubarikiwa, akaomba familia yake iweze kubarikiwa, akaomba mbaraka. Na hichi ndicho jambo la pekee ambalo tunahitaji kugundua na katika maisha yetu. Tunahitaji katika maisha yetu tuweze kuomba mbaraka kutoka kwa Mungu, kama vile Yabesi aliomba kutoka kwa Mungu. Lakini pia jambo la pili aliloomba na akaomba kuzidishiwa hozi yake, yani sehemu ambapo anakuwa, sehemu ambapo anatawala, yani ukuu wake uweze kuongezeka. Hivyo akaomba kwamba aweze pia kuheshimika, aweze pia kutawala. Mungu anapokuwa ameweka wanadamu Anahitaji kwa mwanadamu huyo aweze kuongoza watu fulani. Hata hivyo Yabesi akaweza kuomba kwamba aweze kuongezewa sehemu yake ya kutawala. Na jambo la tatu, akaomba kwamba Mungu aendelee kuwa pamoja naye. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, pamoja na kwamba Yabesi aliweza kuomba kwamba Mungu aweze kumbariki, inawezekana baraka za kimwili na za kiroho, pamoja na kwamba aliomba Mungu kwamba aweze kumtanulia habari ya kumiliki kwake, habari ya ukuu wake, lakini hakuishia tu hapo, kama ambavyo wengine wamekuwa wakifanya siku hizi. Watu wengi wanaomba magari, wanaomba baraka za kimwili, lakini wamekuwa wakiishia hapo. Lakini yeye alienda mbali zaidi, akasema hivi, anatamani Mungu aambatane pamoja na yeye. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, pamoja na kwamba una baraka nyingi sana za kimwili, pamoja na kwamba maisha yako ni mazuri, lakini unahitaji kwenda na Mungu wakati wote. Unahitaji Mungu akuongoze katika maisha yako yote, kama ambavyo Yabesi aliweza kuomba, akaomba ombi la tatu kwamba Mungu atembee pamoja na yeye. Ombi la mwisho ambalo tunalimalizia, ndugu mtazamaji, ni kwamba Yabesi aliweza kusema hivi, ungenilinda na uovu. Ombi la mwisho, ombi la nne la Yabesi ni kwamba aliweza kuomba kwamba aweze kutengwa mbali na uovu. Ndugu yangu mtazamaji wa Utume TV, jambo la pekee ambalo lipo hapa duniani na kwa wanadamu wote, pamoja na kwamba tunaomba maombi mengi sana, hili ombi la kwamba tuweze kutengwa mbali na uovu, hili ndio ombi la pekee sana ambalo kwa kweli tukiliomba Mungu ataweza kutusikia hapo hapo, na baada hapo ataweza kubadilisha maisha yetu. Na unapoangalia vizuri neno la Mungu linasema hivi, baada ya kuomba hivyo, Mungu aliweza kumsikia maombi yake na hivyo akaweza kumjibu. Ndio maana tukaona kwamba aliweza kuwa na heshima. Je, unahitaji kuwa na heshima katika ndugu zako wote? Je, unahitaji historia yako iweze kubadilika? Nenda kwa Mungu, piga magoti, omba, uweze kuomba. Hebu mlilie Mungu kama ambavyo Yabesi aliweza kumlilia, na Mungu atakubadilisha maisha yako yote. Bwana aweze kubariki na tuweze kuomba. Tunashukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa kutuongoza. Kabadilishe maisha yetu kupitia neno hili, neno ambalo mjalia Yabesi akaweza kukuomba, hivyo katujalie pia na sisi tusikate tamaa, tuweze kuomba siku kwa siku na maisha yetu yakaweza kubadilika. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina.